Hi my family. So guys, we rushed Kababi to the hospital. So we are just going something. Guy wamebeba mapacha wa. Yeah, so guys, aka ni Kababi day 2. Day 2 kametoka out. Kanaenda out tena. Yani kanaenda nje ya nyumba. So we are going to Dandora. Sorry, we are going to Dandora. Brother Andrew mali nilijifungulia. So oh my gosh guys, kuna jam. Bwana ni hiyo jam. So we are going to petrol station, we are going to fuel our car and tuongeze pressure. Tunaenda Total. Yeah, so guys, we are going pale Total tuongeze pressure, mguu haina pressure, tuweke fuel na kuna jam. Kai. So tumebook an appointment. Kabebi akasikii vizuri. Si ati akasikii vizuri. Ni kabebi alafu pia mimi naenda, yani tuseme tu main agenda ni mimi. So naenda kuangaliliwa kidonda. Naenda kuangaliliwa kidonda kama iko sawa. Yeah, so nimeambia nani asikuja asubuhi, akuje tu tukisharudi. Yeah, so mtuombee na mniombee kidonda yangu ipone. I'm still taking your advice. Some of you walini advise I should be taking some hot liquids like supu, sijui nini, supu, uji, maziwa, but wengine wakaniambia maziwa sio mzuri. Ati maziwa sio mzuri kwa mtoto juu mtoto ataumwa na tumbo usiku. Yani, sina mtu wa kunibebea mtoto. Niko na watu wengi but I just want to be alone yani. I just want to be alone, yeah. So, watu waliniambia I should not be taking milk. Actually hata nilikuwa nimeinunua hapo, nilipeana. Juu nilikuwa nimenunua carton moja, alafu nikapeana. Pia beshte yangu jana aliniletea maziwa. Nikamwambia I was advised not to take anything with maziwa juu ya mtoto kuumwa. By the way guys, my son mlini advise nimbuyie Bonsa, nikambuyia, but that dawa it's like hiyo dawa isaidii. So I was told nitaenda huyu mtoto akianza kukula ndio ataanza, ndio tumbo itaacha kumuuma. Yeah, ndio tumbo itaacha kumuuma. So achani tuende to fuel the car. Alafu I will let you know, I'll update you. We, hii inakaa ni kama imeharibika. So tunaenda hapa kwa pressure. Si mnaona? Tunaenda hapa kwa pressure. So guys, tunaongeza pressure. My co-driver anaongeza pressure. So guys, by the way, I do appreciate your comments. I always read your comments. Wale wenye huwa mnanitusi, may God bless you. By the way, I pray for you. I'm always praying for you at least. Mungu awaeke maisha marefu. Wale wenye huwa mna comment vizuri, I'm still praying for you. Yani, I just love you guys. I just love you for free. I'm just taking your comment section and yani slightly so that I can, you know, some watu wengine wanakuanga hapo tu kusaidia, wengine kukupotosha. Like kuna mtu aliniambia, "Oh Ivano, if you want your kidonda tupona haraka, usikimbililie kufanya kazi haraka." By the way guys, let me tell you something. Mimi hata nikiwa na mimba I was not doing anything. Mimi my nanny nilimtafuta hata before nikiwa na mimba. So she has been there for me na ni mtu mzuri, ni Mluhya. Ni muhumble, anakuanga muhumble sana. So nagojea tu nipone. Guys, I'm just missing my car. Nasema tu nitaanza kudrive lini. This is my car. I'm just missing it. Yani I'm just missing driving it. We nasikia nagojea tu.
By the way guys, is it advisable nianze kudrive nikiwa na 2 months ama nigoje 3 months? Hebu mniambie hapo kwa comment section, wale wenye mshafanyiwa CS, is it advisable ama nigoje tu 3 weeks? Because my grandpa hajawahi kuja huku kuona mtoto, na my grandpa anakuanga na shida ya stroke. Yaani sio stroke, yaani hakuangi na nguvu mguu mmoja. So I have to go there, mtoto akifikisha maybe 3 months, nimpelekee mtoto aende aone. Cause nikiwa na mimba we nilikuwa nashinda. I just love my grandpa. Hata nimewabuyia mazawadi. I thought watakuja. Nimewabuyia mazawadi by the way guys. My grandmother, my grandfather, have bought them mazawadi. So, ui, kwani hii gari inakataa? Naona watu wamekuja kuja hapa. Kwani kuna nini? Hiyo pancha kwani ni ya kushona ama itakuwa aje? By the way guys, gari yangu taya moja imeharibika na sina spare. Nimeweka ka donut. Nimeweka ka donut, so sina spare. But I can still buy mguu hapa. Mguu ya kushikilia inatokanga 1500, but the real one, kuna ile ya 7K, kuna ya 35, kuna ile ya 4K. Meantime, with time I'll buy kam miguu. Sijawahi buy miguu. Aki watu wananichungulia na niko kwa gari. Eh? Mnaona wale watu wameenda. Walikuwa wananichungulia na niko kwa gari nashinda. Aish, rada. So we guys, ndio sisi hao, mtuombee tupone haraka, turudi tena kwa barabara. Mimi na miss kwenda home. Kwanza guys, see I told you guys I'm renovating my mom's house, my parents' house. Hata sijawahi enda, natumanga tu pesa, sijui kama, but wananitumianga progress. Guys, nitaenda kuwafanyia video niwaonyeshe vile imekuwa smart. Nimewekea mamangu ile mabati mpya. So, unajua mimi nawaambianga kitu ishafanyika. I'm still yet to done some other things, but nitawaambia zikifanyika, nikishaziona. So, nilitumiwa picha na auntie yangu. Already nyumba iko sawa, mabati walieka huko ndani wakatengeneza kwenye vile nilikuwa nataka. Yani I'm so proud, man. I'm so proud. Nilisema anything for my mom. Eish, I'm totally ready. Like I'm ready, like eish. So guys, acheni tufike brother Andrew pale Dandora. Alafu I will still update you, okay? See you later, bye. Amina. Kwani koi na koi kwema?
Huh?
Koi kwema?
Ni ka Ford.
Eh?
Kake na ujinga.
Ka spare part? Ka pressure kako? Oh. Yeah, so guys, see you later. I'll still update you. Tukifika nitawaambia pia. Bye and thank you so much.